Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Muda wetu mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Uwekezaji mkubwa katika soka hapa nchini Tanzania uliofanywa na Azam Media Limited umeanza kuleta mafanikio makubwa baada ya vilabu vikongwe vya Simba na Yanga kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa msimu huu ni Tanzania pekee ndiyo nchi ambayo inapeleka timu mbili kwenye hatua hiyo inayohusisha timu nane. Akizungumza na kipindi hiki, rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Wallace Karia amekwenda mbali zaidi na kusema mbali na jitihada za vilabu hivyo, lakini ameendelea kutambua mchango wa kipekee unaofanywa na Azam Media.
Nipende kuwashukuru Azam kwa uwekezaji wao kwenye ligi yetu pamoja na NBC ambao ni wadhamini wetu, ingawa nyuma huko tulikuwa na Vodacom na KCB, lakini sasa hivi ambao tuko nao ni hao. Sisi sasa hivi ligi yetu tumebadilisha, imekuwa ni ya kibiashara zaidi. Azam anawekeza hela yake, Azam anaonyesha mechi zetu 240 zote live, na anataka hizi mechi zionekane na sehemu nyingine nje ya Tanzania. Ni washukuru wadau wote ambao tumehusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunausaidia mpira wa Tanzania. Lakini pia nirudie tena kuwapa pongezi Yanga na Simba kwa nafasi hii ambayo wamefikia. Ni heshima kwetu, heshima kwa Tanzania, lakini ni heshima pia kwa viongozi wetu ambao wamekuwa wanaosaidia mpira wetu na kuweza kutusaidia kwa hali na mali na ushauri. Ni heshima kwao na ni asante kwao kwa jambo ambalo wanafanya.
Kwa upande wa bodi ya ligi Tanzania TPLB kupitia kwa mtendaji wake mkuu Almas Kasongo, naye anasema kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kumefunga mijadala isiyokuwa rasmi juu ya ubora wa ligi kuu Tanzania.
Tumehitimisha timu yetu ya pili kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwetu sisi ni kitu kikubwa. Ni kazi ambayo tumeianza takriban miaka 5 iliyopita. Kila mwaka tunaendelea kuimarika, kila mwaka tunaendelea kuimarika. Msimu wa mwaka jana timu yetu moja kwa maana ya Simba walicheza robo fainali ya Champions League, lakini timu yetu moja kwa maana ya Yanga waliweza kucheza fainali ya Confederation Cup, lakini msimu huu unaweza ukaona timu zetu zote mbili zimecheza CAF Champions League na zote zimefanikiwa kucheza hatua hiyo ya robo fainali. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa kwa kweli, tunazipongeza vilabu vyote viwili ambavyo vimefanikiwa, lakini kwa umuhimu tunavipongeza vilabu vyote vya ligi kuu ya NBC kwa sababu kama sio vilabu vingine wasingewapa kuwapa changamoto hivi vilabu viwili ambavyo vimefanikiwa, ambavyo vina uwakilishi wa taifa katika CAF Champions League. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vilabu vyote vimeplay part yao katika kutoa mchango wa hivi, katika kuvisukuma hivi vilabu viwili kuweza kufikia hiyo hatua waliofikiwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kwetu inabaki kuwa changamoto kubwa sasa kuona namna gani ambavyo msimu ujao tena tunaingiza vilabu vyetu viwili kwenye hatua ya robo fainali ili viweze kucheza nusu fainali na viweze kufika fainali.
Mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba na mdau muhimu wa michezo hapa nchini Tanzania, Azim Dewji, amesema Watanzania wanapaswa kutambua kuwa kiwango cha soka hapa nchini kwa sasa kimekuwa tofauti na wengi wanavyofikiria.
Nataka Watanzania waelewe mpira wa Tanzania umepanda. Timu yoyote inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa ni timu nzuri, sio timu ya daraja la tatu. Wao ni mabingwa wa nchi yao. Kwa hiyo sio kusema bwana wamefungwa kwa ajili timu ni mbovu, si kweli. Hii timu ambayo imefungwa goli 6 jana ilikuwa Imemfunga Wydad nyumbani kwake goli 1. Kwa hiyo tusije tukasema bwana hii ni timu ndogo. Kwa hiyo nataka Watanzania waelewe, tuache ushabiki upande mmoja, tushabikie kwamba mpira wa Tanzania umeanza kuwa tena, unakuwa kwa kasi kama uchumi wetu unavyokuwa kwa kasi. Kwa hiyo tumshukuru mama aanze kulegeza pochi lake. Sasa ni wakati wa kuanza kutoa milioni 5 5 kwa kila goli. Ingekuwa kama ni jana, basi labda tungemsumbua kwa kuchota milioni 35 au milioni 30 kwa mechi moja. Kwa hiyo mama ajitayarishe, zile milioni 5 kwa thamani labda inaweza kuwa ni hela ndogo, lakini kwa kupata kutoka kwa rais ina thamani ya zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo wanaposema Afrika sasa hivi, wanapozungumza kila nchi ya Afrika wanajua kwamba kuna timu mbili kutoka Tanzania. Kwa hiyo tayari sisi tumeshafanya marketing kwa ajili ya Tanzania.
Hatua hii ya Tanzania kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali imeendelea kuwavutia wengi sana kwenye maeneo mbalimbali katika taifa hili. Mkoani Morogoro, mkuu wa mkoa huo Adam Malima amezipa heko, shumbe na kongole timu za Simba na Yanga na kuzitaka kuendeleza mapambano kuhakikisha rekodi hii njema inakuwa ni ya kudumu na ni ya mafanikio zaidi kwa msimu huu.
Pamoja na mapenzi yetu na ushabiki wetu kwa kila timu, mimi bahati nzuri sina timu ambayo naipendelea sana. Mimi ni mzawa wa pande zote mbili, Tanzania zaidi. Lakini nataka niseme jambo moja kwa kweli kabisa kabisa kabisa, Yanga Africa na ambao ni wageni katika mashindano haya ya klabu bingwa na Simba Sports Club wametuheshimisha sana sana sana. Yaani laiti mngejua Afrika ina timu ngapi za mpira, za maelfu za malaki, lakini kwenye timu 8 bora za Afrika mwaka huu kwenye Champions League kuna Simba Sports Club na kuna Dar es Salaam Young Africans. Kwenye 8 bora mwaka huu ya Champions League tuna timu mbili. Sasa mimi naomba hata kwenye 4 bora ikiwezekana, Mwenyezi Mungu ajalie nusu finali tukute timu zote mbili za Tanzania zipo ndani. Kweli kabisa. Yaani hiyo itakuwa ni tunapeleka salamu kubwa sana kwenye mpira wa Afrika.
Mkoani Tabora, baadhi ya mashabiki wa soka nao wametoa maoni yao kufuatia hatua hii muhimu ambayo Tanzania kupitia klabu za Simba na Yanga imepiga kimataifa.
Hili la kupeleka Tanzania timu mbili kwetu ni mafanikio makubwa, hasa ukizingatia ligi yetu ni juzi tu tumetoka kutamkwa kwa moja kati ya ligi tano barani Afrika bora. Kwa hiyo kwetu ni chachu zaidi na tunazidi kuonyesha hatujaangusha nafasi tuliopewa, tunaonyesha kwamba tulistahili. Tumeingiza timu mbili sisi peke yetu barani Afrika, inaonyesha kiasi gani ligi yetu inazidi kukua zaidi. Nikiwatazama kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa na waona kwao wao wanaonekana wamefanikiwa zaidi, kwa sababu kama ulivyoona wakati msimu unaanza, moja ya malengo yao yalikuwa ni kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wameingia makundi na wamepata ziada ya kuingia.
Ni jambo ambalo tunajivunia kwamba vilabu vyetu vimepanda hatua kubwa sana tofauti na miaka ya nyuma. Kwa sababu miaka ya nyuma tulizoea kila siku ni Simba anaenda robo, anaenda robo, anaenda robo, lakini tumejitafuta leo hii na Yanga naye ameenda robo finali na Simba kaenda robo finali. Kwa hiyo katika level sasa hivi tunavyoenda nayo katika klabu bingwa, tayari sisi tumepanda sana hatua kwa kiwango kikubwa.
Tumefurahia kwa sababu haijawahi tokea. Kwa hiyo tunafurahia kuingiza timu mbili. Tunamshukuru Mungu, ila kinachotakiwa tuzipambane kuendelea katika hatua zinazofuata. Tuzisapoti tu timu zetu. Tusipende kuwa tunazibeza kwa maneno yetu yale ya vijiweni. Tuzisapoti tu timu, nafikiri zenyewe zinatusikia sisi mashabiki tunahitaji nini. Kwa hiyo natumaini zitafanya vizuri na mwisho wa siku tutafanya vizuri katika michuano hii.
Nako mkoani Njombe, baadhi ya mashabiki na wapenzi wa mchezo wa soka kutoka mkoani humo wametoa neno kwa Simba na Yanga baada ya kuhitimika kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika msimu huu.
Kwa kipindi cha miaka hivi karibuni tumepata mafanikio makubwa, tumeenda hatua ya makundi mara kadhaa, robo finali mara kadhaa. Hii yote imepelekea wenzetu wapinzani wetu, yani kama Tanzania, useme upande hususan upande wa Yanga, na wenyewe wamepata ile morali, wameamka na wenyewe wamekuwa na wivu wa kimafanikio kupitia Simba, na wenyewe sasa wamejitahidi, wanapigana, wanaenda hadi hatua za mbele. Hii yote hii sasa Inapelekea sasa soka letu kupanda juu.
Nchi kama Tanzania kuingiza timu mbili robo finali, tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu taifa moja ambalo limeingiza timu mbili. Ukija kwa upande, zamani tulikuwa tumezoea mataifa makubwa kama Misri kule walikuwa wanaingiza timu mbili kila bingwa, lakini sasa hizi kuna timu mbili peke yake zimeingia kutoka taifa la Tanzania. Kwa hiyo najua sasa hizi sisi tuna taifa letu tunapiga hatua, tunasajili wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu. Zamani tulikuwa tunasajili wachezaji angalau hata makundi tulikuwa tuingii.
Kwa taifa saizi kupeleka timu mbili robo finali klabu bingwa Afrika kama taifa ni hatua kubwa sana tumepiga kisoka hapa. Kwa sababu kwanza ki point zinaongezeka kitaifa, taifa linakuwa linajulikana, alafu na heshima kidogo inakuwepo tofauti na miaka ya nyuma.
Mimi kama mimi nafurahi sana, afu napenda Tanzania tuwasupport sana hao wawekezaji, tuache yale maneno maneno, yani unaanza sijui timu imefanya vibaya kidogo, unasema huyu sio mwekezaji ni mpigaji na nini, yale maneno tuache.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Hassan Ahmed. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu mtazamaji, baki nasi hapo ulipo. Fanya jambo kubwa kwelikweli kuchagua kubaki nasi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado tuko nawe sako kwa bako. Kocha msaidizi wa kikosi cha Namungo FC Shadrack Msajigwa amesema kikosi chake kiko tayari kuzitetea alama tatu hapo kesho dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara utakaopigwa kwenye uwanja wa Majaliwa huko mkoani Lindi katika dimba la Majaliwa. Namungo FC wameingia Lindi alfajiri ya leo wakitokea mkoani Kigoma.
Maandalizi nafikiri ya mchezo huu tuishafanya kabla ya hata nani, kwa sababu siku za mazoezi yenyewe tunakuwa tulikuwa hatuwezi kupata. Kwa hiyo tuishajiandaa hata kabla hivyo, tulikuwa tunajua tutakuwa na mchezo ambao kuna ratiba ngumu katikati yake. Kwa hiyo tutakuwa na session ya mwisho ya mazoezi ya leo, ni kama tu recover training, kurudisha wachezaji kwenye hali zao za kawaida. Kama nilivyosema kuwa tuishajiandaa kwa sababu tulikuwa tunajua ratiba itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunasubiri tu kesho tucheze mechi na wenzetu wa Kagera ili tuangalie nini ambacho tutaweza kukipata kesho.
Kwa niaba ya wachezaji tumejipanga kupata matokeo, hatuna namna nyingine, kwa sababu ukiona ligi inavyoenda pointi zinasogeleana sana, na sisi kama nyumbani hatuna kauli mbiu ya nyumbani ni kupata matokeo.
Na tuelekee sasa kwa matajiri wa Dar es Salaam. Klabu ya Azam FC imethibitisha kupokea barua ya kuomba kuvunja mkataba kutoka kwa mshambuliaji wake Prince Mpumelelo Dube ambaye ameomba kuondoka klabuni hapo. Nyota huyo raia wa Zimbabwe ameandika barua hiyo ya kutaka kuhitimisha utumishi wake ndani ya matajiri hao wa Chamazi na kuomba ambao walijiunga nao mwaka 2020 akitokea Highlanders ya nchini kwao. Azam FC kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wamesema wameridhia kuondoka kwake kwa masharti mojawapo kati ya matatu yanayotokanayo na makubaliano ya mkataba wake ambao unamalizika mwaka 2026.
Azam Football Club inathibitisha kwamba imepokea barua kutoka kwa Prince Dube akiomba kuvunja mkataba na klabu yake, klabu ambayo ameitumikia tangu 2020. Dube amewasilisha barua kwa uongozi na uongozi umemjibu kama ifuatavyo. Kwanza, mkataba wa Dube ambao alisaini mwishoni mwa msimu uliopita kabla ya kuanza kwa msimu huu unatakiwa kumweka Azam FC hadi 2026. Kwa hiyo hadi sasa bado ana miaka miwili na nusu, kwa maana kwamba hii nusu ya saizi ambayo tunakwenda kuimalizia na misimu mingine miwili baadaye. Kwa hiyo klabu imemjibu kwamba kama anataka kuondoka kama ambavyo amewasilisha ombi lake, haina kipingamizi hata kidogo, klabu inamruhusu kuondoka, lakini kwa mahitaji ya mkataba kwamba lazima mkataba utekelezwe kama ambavyo unataka. Kwa hiyo ameambiwa kwamba kama anataka kuondoka atekeleze mkataba kwa kulipa kiasi ambacho kimetajwa kwenye mkataba, Ambacho ni dola za Kimarekani 300,000, mkataba ambao ulisainiwa kabla ya kuanza kwa msimu huu. Lakini amepewa option ya pili ambayo ni kama nadhani kuna klabu inamtaka basi hiyo klabu ije ifanye maongezi na Azam FC, lakini kwa masharti hayo kwamba gharama yake ya kumnunua ni dola 300,000. Na option ya pili ambayo amepewa ni kukaa hadi mkataba wake utakapoisha. So hizi mbili za kwanza kama zitatekelezwa mojawapo, Dube ana ridhaa ya klabu kuondoka, hana shida yoyote.
Vikosi vya timu ya Ihefu na KMC vimefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara utakaochezwa hapo kesho katika dimba la CCM Liti mkoani Singida. Kwa mujibu wa ratiba ya mtanange huo utapigwa saa 10 kamili jioni. Mwandishi wetu Deus Liganga, mzalendo maadili mwema, kutokea mkoani Singida anakuja na taarifa kamili.
Ni mazoezi ya mwisho kuelekea mtanange kati ya Ihefu FC dhidi ya KMC. Nyuma yangu ni kikosi cha KMC kikiendelea kujifua na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho katika dimba hili la CCM Liti. Pia nimezungumza na kocha msaidizi wa klabu hii ya KMC ambaye anaelezea matumaini yake na maandalizi kuelekea mchezo huu dhidi ya Ihefu FC hapo kesho katika dimba hili la Liti.
Sisi kama KMC tumekuja huku kuweza kutafuta pointi tatu. Tangu tumefika mpaka sasa hivi tuko salama yani, lakini kikubwa tu kitu kimoja ambacho tumekuja kukutana nacho huku, swala la hali ya hewa kidogo, maana kiukweli tumetoka kwenye hali ya joto Dar es Salaam, lakini huku tumekutana na hali ya hewa ya baridi kidogo.
Kesho tunajua tutakuwa mchezo mgumu, lakini nimekaa chini siku mbili hizi na wachezaji wangu, tumeona wapi pa kurekebisha na wapi pa kuboresha ili tuweze kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Nimezungumza na maafisa habari wa klabu hizi mbili, wa KMC pamoja na Ihefu, ambao hapa wanaelezea maandalizi ya vikosi vyao.
Kila kitu ambacho tumekifanya kimefikia kwa asilimia 98 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni wazi tu tuseme kwamba kama Ihefu kila kitu kimeenda vizuri, kwa sababu tunajua ugumu wa mechi ya kesho. KMC sio timu mbaya.
Kila kitu kiko vizuri, wachezaji wako kwenye hali nzuri, lakini pia hali ya hewa sio mbaya, tumekuta hali ya mvua. Sisi huwa mara nyingi tunafanya mazoezi kwenye hali ya joto, lakini tumekuta hali ya ubaridi kidogo, lakini sisi tunaamini hii hali ya hewa haiwezi kutuathiri.
Kutoka hapa mkoani Singida katika uwanja huu wa CCM Liti, Deus Liganga, Azam Sports.
Shukran sana Deus Liganga. Kufuatia timu za ligi kuu ya NBC kuonyesha nia ya kutumia uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro katika michezo yake ikiwemo Simba, uwanja huo umeendelea kufanyiwa maboresho hasa katika eneo la kuchezea, yani pitch, ili kuendana na ubora wa ligi yenyewe.
Uwanja wa Jamhuri umekuwa ukifanyiwa maboresho siku hadi siku, na hii ni baada ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC kuonesha nia ya kutaka kutumia uwanja huu, na timu mojawapo ni Simba Sports Club ambayo inatarajia kushuka dimbani siku ya Jumatano Machi 6 dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wake wa ligi kuu.
Ni dhamana yangu mimi na wapenzi wenzangu wa mpira wa Morogoro kuhakikisha kwamba wale wanapokuja isiwe sababu kwamba wakitoka hapa wanakwenda kule wanasema bwana tumetumia uwanja wa Jamhuri tumeumiza wachezaji. Haiwezekani. Kwa hiyo wamekuja wao kukagua uwanja, wamesema bwana uwanja huu unahitaji maji kidogo, unahitaji nini, na mimi nitawapa hayo maji. Siwezi kuwanyima watu wa Morogoro starehe ya kuona washiriki wa kawaida wa kombe la nani, hapana. Siwezi kuwanyima starehe ya timu zao mbili kubwa kuja hapa. Lakini la pili pia tusifanye ushabiki usiokuwa na kichwa kwamba tuwalete waje kucheza alafu akiondoka hapa wachezaji wao wanaenda kuuguza muscles na enka wiki mbili na kuja mechi kubwa anashindwa kucheza. Haiwezekani.
Tunaendelea na maandalizi kama mnavyoona, uwanja uko vizuri kabisa. Lengo letu kwa sasa tunachotaka kukifanya, huu uwanja uwe ni kwa ajili ya mechi kubwa kubwa. Kwa hiyo baada ya mechi ya Simba itakayochezwa, uwanja huu utafungiwa kwa ajili ya matengenezo.
Production za mechi za Premier League kwenye uwanja wa Jamhuri zimekamilika kwa 90%. Kilichobaki nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona kazi ambayo inaendelea hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa vyetu, watu wetu wanakuwa salama, lakini pia production inayotokana na mechi za Premier League inakuwa bora zaidi kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa na viwanja vingine ambavyo miundombinu yake ya uwezeshaji wa kuifanya mechi kuwa live na watazamaji ambao wanaangalia kupitia kwenye vingamuzi vyetu, lakini pia wale wanaotumia Azam Max na wengine wengi kuweza kupata uhalisia wa kile ambacho kinaonekana kwenye uwanja wakati wa live match.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Shukran sana Teresia Mwanga na taarifa hiyo inatufikisha ukingoni mwa Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi ni Hassan Ahmed, usiku mwema usiokuwa na mazonge ndani yake. Alamsik.